Mwaka wa 1084 mji wa Wagalla uligonga vichwa vya habari kwa maafa ya idadi kubwa zaidi ya watu nchini. Kama wanavyodai wakaaji wa Wagalla, maelfu ya watu walichomwa na serikali ya Kenya katika uwanja ndogo wa ndege wa Wagalla na baadhi yao kupigwa risasi hadi kufa. Hiki ni kisa ambacho kimefanya mji wa Wagalla kukosa kuwa hadi wa leo.
Shida ilitendeka hapa ilikuwa hiyo ya Wagalla Massacre, ilikuwa 1984 na ni shida kubwa sana ilitendeka. Watu waliuawa, wanyama zikakufa, watoto wakakuwa bila orphan wote, na wazee waliuawa na wakachomwa. Wengine nilisikia walibebwa na gari wakamwagwa huko misituni. Kuna wengine hata hawaja
Wengine wamekufa na kiu, wengine walipigwa risasi, wengine walipigwa na rungu na wengine walikufa na kiu. Kwa hivyo sasa, baada ya siku 3 wale wamekufa wameshakufa, wale wamesirai wamesirai, wale wako na jeraha sote, wengine wamerokota wamechomwa pale mbele, unaona nyeusi, wamepigwa, wamemwagiliwa mafuta ya petroli na waliwekwa kibriti.
Miaka 35 imepita sasa na bado mji wa Wagalla hausongi mbele kimaendeleo. Nyoyo za kila mkaaji wa Wagalla zimekuwa na vidonda zaidi ambavyo havijapona hadi wa leo. Kwa nini unadhani Wagalla huwezi kuwa kama mji wa Wajir?
Kwa kimila yetu tunasema mahali damu nyingi ilimwagika hata haiwezi grow vizuri. Si tunaona kama hii kukosa kugrow yetu na inaweza kuwa ni sababu ya hiyo damu nyingi ilitokea hapa.
Ninasikia vibaya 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 kwa vile sina la kusema, sina la kufanya, lakini kwa moyo yangu nasikia vibaya sana kwa sababu ninajua wazee ambaye mashekh zile tunajua walikufia hapa, waliuawa na hawana hatia, unaona hakuna kitendo wamefanya. Kwa hivyo unaweza we mwenyewe ni yani ukifikiria kuuawa mtu ama kuuliwa mtu ambaye hana hatia na mwenye kuua ni serikali ambaye inatakiwa walinde. Sasa unajua hii maneno hata sijui vile nitasikia, siwezi kusema kwa sababu ninasikia vibaya sana.
Nina hizi na huzuni hata hiyo story ya Wagalla Massacre, hata tukisikia kwa radio si mwenyewe tunasikia uchungu sana. Tunaona vibaya. Hiyo ilikuwa dhuluma kubwa sana, si tunaona mbaya. Hatufurahii na haitafurahika.
Wagalla sasa unakumbwa na changamoto nyingi kama ukosefu wa umeme, hali duni ya hospitali na hata barabara mbovu. Kila mtoto anayezaliwa katika mji huu anapata kuhadithiwa kuhusu historia chungu na maafa yaliyotekelezwa kwa mababu zao.
As youth, we are very much demoralized over the issue. The incident happened here due to we lost even some of our grandfathers, especially me, I lost my grandfather here. He succumbed to the injuries he got here from 90, from the militaries. Actually, we are feeling very bad. As you see now, many youths here, they can't even do their daily activities due to what some of them even got. Because if your father dies, you actually do this, I mean, the remaining family duty.
After the massacre, I think the government have done a lot of reports, the TGI reports, and so far nothing has been done. And the people who lost their loved ones until now, the government have not compensated. And then every now commission report is done and it's been postponed, it's been postponed until now. The government still has not accepted that the massacre has been done.
Ile inaweza kumbukwa hata mwaka 100 ujao, ni shida itakumbukwa, haisahauliki.
Kila kizazi kijacho kitapata kujua mbivu na mbichi kuhusu dhulma dhidi ya wakaaji wa Wajir. Hadithi za dhulma chungu zitakazofafanuliwa na uwanja ndogo wa Wagalla. Isadin Haji, Nep TV, katika kaunti ya Wajir.